Hello, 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 hello. Welcome, welcome, welcome to my channel. Welcome my ladies, welcome my guys. Mie Celina yule yule. Celina nina join tena kuwaletea habari, habari nzuri. Unaonaje kama unaweza ukafanya means na kutafuta uwezekano badala ya kuhangaika kuja Northern Europe, then unaweza ukaja nchi kama Spain. Kwa nini Spain? Follow me. Nimepita kwenye YouTube channel nyingine, hiyo ndo kama ambavyo tunafanya content creators, tunapita kuangalia pia watu wengine kama kuna information zozote ambazo zinaweza zikawafaidia watu wengine, kwa hiyo unazichukua. Nikakutana na channel ya msichana diaspora. Diaspora, she moved from America. She moved from America and came to Britain, lived in Britain, but you know all these countries that they need visa. They are changing rules every day. Every day when you wake up, utasikia kwamba today wamechange visa rules. Today if ilikuwa permanent, next time haitakuwa permanent. Kama ilikuwa unaleta familia, next time hakuna familia. This is constant change. But what I have to say here kwamba European, in Europe, the whole Europe, the whole Western world, that saizi generation iliyopo ni ya wazee. Wako na lack ya watu wa kufanya kazi, na hiyo itakwenda, wameshafanya mahesabu mpaka 2020, 2050 kutakuwa na upungufu wa watu wa kazi karibu milioni, walisema ni karibu milioni 50 au milioni 18, whatever it is, nitaandika correct data. Kwa hiyo hiyo inawalazimisha watu waweze kuja kufanya kazi, wanatafuta young generation. So young generation iko wapi? Katika continent zote, ndio maana mnaona tunapigwa vita sana. Young generation between 19, wanataka between 19 mpaka 55 huko waweze kuja kufanya kazi kwenye nchi zao. Na hao wenye hiyo age wako wapi? Ni kwamba ni youth in Africa. Africa peke yake ndo ina generation ya youth wengi duniani, ukichanganya ukileta na India. Kwa hiyo sasa Europe inasuffer na itaendelea kusuffer kutokana na kukosa wafanyakazi. Wengi ni wazee, generation ni ya wazee. Kwa hiyo wanajaribu kulift bans, kulift zile visa strictly visa restrictions ili waweze kuleta watu, ili watu waweze kuingia. Kwa hiyo nchi ambayo iko ina benefit saa hizi ni Spain. Haha, ni Spain. Ningewauliza guess what? Spain ndo nchi ambayo iko so inahitaji watu wengi sana wa kufanya kazi. Spain na nchi zote hizi za Europe pia, japo wamefunga boda zao, hawataki watu waje, lakini hawaangalii in the big picture. Bigger picture Spain wameshaiangalia. Kwa hiyo Spain wanakosa walimu, Spain wanakosa kazi nyingi nyingi, wazee wanazidi kuwa wengi. Wamefungua milango kama ambavyo walifungua Canada, kwa sababu walisema Canada inakosa watu. Kosa ambalo walilifanya Canada, nadhani Spain hawatalirudia, ni kwamba ilibidi wabadilishe ma infrastructure, hospitali, wabadilishe mashule, kwa sababu foreigners wanakuja kuwa wengi, alafu capacity ya hospitali inakuwa haitoshi. Kwa hiyo hivyo vitu inabidi wavirekebishe, na ndio maana baadaye Canada ikafunga ikasema, jamani, hatuwezi, kwa sababu kila mtu alikuwa anakwenda kule, inabidi wabadilishe strategy. Kwa hiyo Waspanish nao saizi wanajitahidi kufanya hiyo isitokee kama kosa ambalo lilitokea wa Canadian. Wa Wanatakiwa wafungue mashule zaidi, wanatakiwa wafungue hizo services za hospitali zaidi na kila kitu, na wenyewe wenyeji wanatakiwa pia ku open up their mind, kuintegrate these new people who are coming. But one thing you have to know that you need to be patient. You need to be patient. Kwamba utapeleka makaratasi yako, utafanya nini, ita take time, ita take time, lakini at the end of the day watakuchukua. At the end of the day watakuchagua as long as qualification zako zinaendana. Kwa hiyo Spain iko hot, saizi iko hot cake kwa ajili ya kuchukua watu kuja kufanya kazi. Comment mkinisapoti kwenye chaneli yangu, msubscribe na kushare. Hiyo ni Spain. Ujerumani pia, Germany, na wenyewe wanachukua kazi za volunteer ambayo unaweza ukaifanya kwa mwaka mmoja. Na wengi niliona hata kijana mmoja alihojiwa ametoka Uganda, aliomba kwenda Ujerumani kwa volunteer work. Akafanya kazi mwaka wakati akiwa ndani. Na mtu wa Ujerumani mwenyewe alihojiwa, wakati akiwa ndani ilikuwa rahisi kwake kuapply kitu chochote kile, kuapply kazi, kuapply shule, kuapply kitu chochote, as long as alikuwa ndani ya nchi, amekuja kama volunteer. Hiyo ndo njia rahisi pia ya watu wengi kuingia Ujerumani kama volunteers. Nina website nitaiandika hapo, mtaichagua wenyewe, mtaiangalia wenyewe, usome mwenyewe, usitegemee mimi nikuletee kila kitu. Mimi nimekupa hint, we mwenyewe unatakiwa uende uangalie. Tumia akili yako, tumia minzi zote ulizokuwa nazo, Google kama mimi ninavyofanya, ninatafuta information nawaletea. Kwa hiyo nikiwaleteni na nyinyi sasa inabidi mzifanyie kazi, mwende mkatafute hizi information. Kwa hiyo nitawalinki, nitaweka hiyo linki hapo chini, mtaenda wenyewe mtaangalia. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nilikuwa najua jana, leo mvua, kuna mawingu, kuna kila kitu, lakini nimekaa hapa, niko kwenye gari, nimekuja mapema kwa sababu mji wote wamefunga barabara. Leo kuna marathon ya baiskeli. Kwa hiyo barabara zimefungwa, nikaona nisije nikachelewa na kukwenda kazini. Kwa hiyo niko hapa na chaji gari yangu. Unaona hiyo clever. Nitaiacha hapa, itakaa hapa labda 4 hours, 5 hours, whatever. Nikiweza nitakuja kuichukua hapo baadaye, alafu naenda zangu kazini, sio mbali kutembea. Kwa hiyo hiyo ndo jamani, kwa kifupi, nawatakieni kila laheri. Mungu awabariki. Msisahau kunifuatilia kwenye next clip, ile ile series yangu ya kwenye gari. Mimi ni yule yule Celina. Take care, love you. Bye bye.